Uongo wa shetani una mwisho.
Sana.
Huko nilikotoka na wanangu wamewatangazia wengine kwamba haturudi Mbeya, tunaenda kwenye gereza sijui nini hilo
Sana.
la hapa Dodoma linaitwa
Sana.
wote, na kwaya yangu mbili nilizokuja nazo na mimi huku. Hayo ni maneno ya bla bla. Niwaambie kwamba hao watu niliowaendea, sitaki kuwataja majina, wamesema nipeleke salamu za amani hapa. Najua kwenye mikutano hii tunakuwa na waandishi wa vichochoroni, alafu wanaenda kutangaza vitu, hapana, haviko hapo. Huko nilikwenda wamesema hata tukiona kwenye mtandao tutamfuata mtu aliyeandika huo mtandao kama Nyamuni, sisi tunampata. Niseme kwa ufupi, maana tuliondoka wengine walianza. Kama Deora ameniambia kwamba tumepata habari kwamba haturudi, utarudi. Hakuna mtu atakayekuzuia. Na nimeenda na mdhamini wangu mwenyekiti, tumeambiwa hivyo kwamba haya maneno hayako kweli, yako huko huko njiani, hatuwezi kusema kwa nani, lakini serikali inatambua uwepo wako hapa Dodoma. Alafu nilienda huyu wa mwisho huyu akasema nisingekuwa na shughuli ningekuja mwenyewe. Kwa nini wanatusingizia haya? Nilienda kwa katibu mkuu wa Pentekoste, alisema walikuja mara nne, alafu akatumia kikaratasi waliandika njiani kwamba tumekubaliwa na msajili. Hiyo nitasema baadaye. Sasa nasema wote muwe na amani. Haleluya. Alafu tena amani nyingine nimeambiwa mtakunywa chai wote hapa, wote. Sijui inatokea wapi. Yupo mtu wa Mungu ambaye amesikia tuna mkutano hapa, anataka kunywa maji yake. Sijui maji, sijui na chakula, sijui na chakula na chakula na chai. Huyu mtu, sikiliza wanangu, yuko nje ya nchi yako ya Tanzania. Nataka kukuhudumia. Na mwisho baadaye sitaki kurudia kusema, nimeongea na mwanangu akiwa Uingereza, Ulaya, Marekani. Nimemwambia ndugu yangu, nimefanya na wewe kazi miaka 9, ungekuja unisalimie. Na tena ukitaka kunisalimia Dodoma, katikati ya mji, watoke Mwanza, Arusha, Kigoma, karibu Tanzania nzima, waje wakusikie. Amenikubali, atakuja kwa siku 3. Mwezi wa 12, tarehe mtaisikia kwa katibu. Amri mwanangu, nimefanya naye kazi kweli, lakini yuko Marekani. Anasema nitaongea na kanisa la kwako ambalo Mungu amekupatia, tumeliona. Hii unaiona huku Ulaya yote imeenda. Yule mtu anayesema Mwaisabila ni mgonjwa, mgonjwa yeye. Mimi naogopa kile nilichoambiwa na serikali, siwezi kufanya upuzi. Unaona? Na serikali inailinda sana. Ila sisi wachungaji sisi tunataka vyeo ndio tunafanya, lakini hapa kuna amani. Mwisho niseme hivi, waandishi mnaojiingiza kwenye mikutano mikubwa kama hii, ukiandika kitu tofauti na hii utakufa. Sasa nasema hivi, maana niliambiwa serikali, serikali mbona mnaisingizia? Wote niliowakuta huko ni watoto wangu. Wananishangaa, mzee, hii maneno ya wao. Wewe endelea na mikutano yako, sisi tumekujua sana. Tumekukuta unasema ulikuwa na Lazaro, umeenda na Lazaro muda mrefu, umefanya kazi yako. Kulipokuwa kuna uongozi una hitilafu, tulikushauri na wewe na Kolola, tafuta dini yako, ukaitafuta AGT. Haya, imekuja hii nayo Ina furugu hii AGT, tukakushauri ndio tukakupa hii, tukukamate kwa makosa. Muwe na amani. Tukimaliza haraka leo tunarudi nyumbani. Kama kuna nini, lakini nashukuru halmashauri yangu walikaa nayo wa viongozi mpaka saa 7 usiku, kila kitu kiko salama. Haleluya. Nimwite mke wangu mfahamu. Mama yuko hapa. Niletee. Niletee mama. Mama, haleluya. Leo basi nilitaka niwajulishe kwamba mafanikio yangu yote ni huyu hapa. Tumeoana mwaka 56. Mimi sijagombana naye. Nitaka niwajulishe mafanikio yote maisha bila huyu ningefanikiwa wapi? Hanichokozi chochote. Yeye alijua ni kanisa letu geni, lakini analima sana. Naishi kwa ajili ya mikono yake. Hata mwanangu Debora mtoto wake anajua hicho. Hatugombani na mtu. Lakini nasema mnanipenda, leo huyu kumpe zawadi kubwa. Bila huyu angekuwa mchokozi huyu, hii yote tusingeijua. Na kwa mwaminifu kwa yeye ananitia moyo. Kwa hiyo ndio huyu jamaa. Hata kama ulikuwa hujui, usifikiri wembamba huu labda kuna nini. Ni maisha yake. Hanisumbui chochote. Huyu ndio mama yenu wote mliokaa hapa. Ndio anayenibeba kila siku Mwaisabila. Mbona msemi mama Mwaisabila? Huyu sasa hapa. Huyu hapa. Kwa hiyo wanangu, huyu ndio mama yenu. Hana makuu na mimi, labda kwako tu, lakini na mimi ananitunza. Kama huyu angekuwa ananisumbua, maendeleo yote msingeyapata. Mnayapata kwa sababu ya yeye. Nitawasalimia baadaye. Nenda ukakae mama. Anashukuru. Ameshukuru kwanza. Unajua ameshukuru nini baba wachungaji? Aliponiona hapa. Nikasema Mkapa wa kanisa letu la hapa. Kwa hiyo mkae tu kwa amani, mtayasikia mengi, lakini sio mengi ya kuwachosha, ila tu usiondoke bila kula, kwa sababu yule mtu ameleta chai hii anataka wewe unywe, umuombee. Hatutaki kuambia ni nani. Maana mimi nilipokuwa najenga lile kanisa pale mjini, wakasema Freemason. Nikasema hujakosea, Freemason wangu mimi ni Yesu. Ndio amenipa vyeo nilivyoviona. Kwa hiyo wanangu wachungaji, asante, nisimkosee Mungu. Nawashukuru sana. Nilipokuwa pale nyumbani walinitangaza mambo mabaya, mimi sikusikia wala sikumfumbua. Wakasema wewe, uchaguzi huu humpati mchungaji hata huko, wote wamekuacha. Nikasema sawa, si wanaenda kwa Mungu wote. Sikutaka kusema kitu, lakini nikasema Mungu kweli, nikaona roho inakataa. Ndio kitu nilichowaitia wachungaji wenzangu wa vijijini na mijini kuja kuwashukuru kwa sababu hamkwenda kwenye mikutano hii. Msije mkasema mlituita nini? Nimewaitia niwashukuru, asante kutoka Mwanza, Arusha, kote Tanzania, kumbe bado mpo. Yule aliyekuwa ananidanganya Yamrudie yeye udanganyifu wake. Nilikuwa nimeandikia message moja mbaya kweli, nikasema tulikuambia kwamba utakula mavumbi wewe. Wote wachungaji wamekukimbia, lizee na mimvio na natakusikia. Kumbe mko wengi tu. Mna nguvu kumhubiri Yesu, nasema asante kwa wachungaji wanaoniheshimu kweli, hawajumbishi na mtu. Wameamua wenyewe kutumikia wewe. Kama ningesikiliza mwanangu, nitawasumbua. Nilipata barua au maneno kwamba mnanijengea jengo la shilingi milioni 700. Mmenijengea, sio mnanijengea. Kwa hiyo watu, serikali najua ina uchunguzi mkubwa sana. Wengine walikuwa wanakuja jioni, wewe ndio Mwaisabila, habari za siku nyingi nzuri sana. Hiyo nyumba.